Asante kwa Mungu siku ya leo. Tunaendelea tena na masomo yetu. Ni siku ya tatu ambapo tunaangalia juu ya huyu adui ambaye amekuwa ni mtesi wetu, ambaye ametusumbua sana tangu wakati ambapo dunia ilipoumbwa, amekuwa ndiye shida kubwa. Lakini Yesu alipokuja na kuangikwa msalabani, tumeendelea kufunzwa njia za kuweza kupigana naye, na ndipo tuna furaha kwa sababu ya neno hili la Mungu ambalo ametupa na kutueleza mbinu za kupigana na huyu mwovu shetani. Kwa hivyo wapenzi, leo tuingie katika somo letu. Sisi ni wa kanisa la REHOBOTH Harvest Ministry hapa Allentown, na tunajifunza juu ya huyu adui, tuone vile ambavyo tunaweza kukabiliana na yeye. Hiyo ndiyo somo letu siku ya leo, vile twaweza kukabiliana na shetani ambaye kwa jina lingine anaitwa Ibilisi. Kwa hivyo wapenzi, tunaona ya kwamba tuna mambo kadhaa tunatakiwa kukumbuka, na ndiyo nataka kufunza juu yake siku ya leo, ambapo mambo hayo tukiweza kuyakumbuka kila wakati itakuwa vizuri wakati tunapigana na huyu mwovu shetani. Kwa hivyo kuna sehemu ambazo ni sehemu sita ambazo naguzia wakati huu, ili kila wakati uwe unakumbuka, wakati wote uwe katika mafikra yako na dhana zako unakumbuka vile ambavyo unaweza pigana na huyu mwovu. Kwa hivyo tukiona neno katika Waibrania 2 mstari wa 14 inatufunza juu ya jambo hili. Hebu tuliangalie. Tunaona neno hilo linasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Unaona, wakati Yesu alipozaliwa hapa ulimwenguni, alizaliwa kama sisi wanadamu, kwa sababu yeye alizaliwa kwa damu na vile vile alikuwa na mwili, kwa sababu alizaliwa akiwa mwanadamu. Ukisoma Injili katika kitabu cha Luka unamuona akiwa mwanadamu, kuzaliwa kwa Yusufu na Maria. Kwa hivyo wapenzi, tunajua ya kwamba alizaliwa hivyo ili awe kama mimi na wewe, ili aweze kupigana akiwa katika mwili huu, kwa sababu alikuwa na nguvu za kupigana akiwa mbinguni katika huo ulimwengu wa kiroho, na walikuwa wameshinda na wanamtupa huyu mwovu shetani hapa duniani. Lakini kwa vile waliona anasababisha madhara mengi kwa watu, hapo ndipo Yesu ilikuwa lazima azaliwe kama mwanadamu, ili katika mambo tunayopitia na shida tunazopitia awe vile vile anatuonyesha na kutufunzu ya kwamba hata yeye alipitia. Kwa hivyo wapenzi, aliweza kutuelewa vizuri na kujua mambo tunayopitia, na yeye vile vile angekuwa mfunzi mwema. Kwa hivyo ndugu zangu, tunaona ya kwamba mambo haya wakati yanatendeka ama wakati yanafanyika, tunajua ni kwa sababu ya Mungu wetu ambaye alitupa nafasi hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu, tunaona ya kwamba Yesu alipitia yale yale tuliyopitia, na vile vile alizaliwa na akawa mtoto na akaendelea. Ndipo tunafunzwa katika neno hili la Waibrania, naye anasema alifanywa hivyo hivyo, alishiriki hayo hayo kama vile sisi tulivyozaliwa na kushiriki na kukua tumekuwa mpaka wakati huu. Kwa hivyo kwa njia ya mauti aliweza kuiharibu kazi yote ya Ibilisi. Yaani akifika mauti ataondoka ulimwengu huu akaingia katika ulimwengu wa kiroho, akaenda akachukua funguo, akawa amemshinda mwovu shetani, naye akatupa funguo. Hiyo ndio inatuambia ya kwamba akaharibu kazi yote ya huyu mwovu shetani na kumaliza nguvu ya mauti. Alimaliza nguvu ya mauti kwa namna gani? Alimaliza kwa njia ya kufufuka tena. Yeye hakuweza kukaa kaburini, aliweza kufufuka. Na kwa njia hiyo hata sisi tunafufuliwa katika ulimwengu wa kiroho tunapoamini, na tunaweza kuingia katika vita za kupigana naye jinsi Yesu alivyotufunza. Kwa hivyo wapenzi, ni vizuri mjue wakati tunaingia katika maombi kupigana na yeye, Bwana ametupa uwezo kwa sababu yeye aliweza kushinda kifo, naye shetani hawezi kutumaliza, ati tuwe tutakufa namna hiyo. Kwa hivyo wapenzi, tunaona vile vile katika Injili ya Yohana 16 mstari wa 11 tunaona kwa habari ya hukumu, huyu mwovu shetani usimuogope, usiwe muoga sana kwake. Hapana, hata ile uoga kidogo, ukiwa umeokoka achana naye, achana mambo ya uoga, kwa sababu huyu alishindwa, na umeona vile alishindwa, hana nguvu hata za mauti, hana nguvu kabisa. Kwa hivyo kwa mambo yake ya hukumu ndipo Yesu alikuwa anaeleza wakati ule, na ndipo anatueleza hata siku ya leo, ati kwa hali ya hukumu juu ya vile ambavyo alikuja ulimwenguni na akahukumiwa, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Huyu shetani, huyu ibilisi hangojei ati atapelekwa gereza tena, hangojei ati Mungu anaweza kuja akamsamehe. Hapana, tayari hukumu yake imetolewa. Kwa hivyo unajua, mtu aliye mabusu, mtu ambaye yuko gerezani, mtu ambaye tayari hukumu yake imetoka na ameambiwa vile atakavyokuwa katika gereza, hauna haja ya kumwogopa tena, kwa sababu maadamu mambo yake yamekwisha. Lakini wewe na mimi hatujahukumiwa, sisi tumekubaliwa kukaa katika ulimwengu, tunangoja siku ya Bwana, na tukikaa katika wokovu tuwe washindi ya kumshinda huyu mwovu shetani, basi mara moja sisi ni watu wa kuingia na kukaa pamoja na Baba yetu. Lakini tutafanya nini? Yesu, ukumbuke jambo moja. Yesu alipoangikwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, alizivunjilia mbali nguvu za Ibilisi. Siku hiyo ndiyo alishinda. Kumbuka, kwa mapigo yake 39 tuliweza kupokea uponyaji. Na vile vile wakati alipopigwa, ukiangalia neno katika waraka wa kwanza wa Petro 2 mstari wa 24 inasema ya kwamba kwa mapigo yake tumeponywa, kwa tuliponywa. Yaani inasema siku ile tu alipigwa, hapo ndipo tulipokea uponyaji. Ile shida inakuwa, yani alimshinda shetani siku hiyo kwa hali ya magonjwa na hali nyingine ya kusumbua mwili. Na sisi tunashindwa kufaulu njia hiyo kwa sababu ya uoga na sababu ya kukataa kuchukua haki zetu ambazo Yesu alizitenda tayari miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Shetani au Ibilisi yuaishi wakati wa ziada. Yaani wakati huu shetani anaishi tayari alihukumiwa, si wakati wake. You see, he's yani borrowed time, si wakati wake. Mambo yake yalikwisha miaka 2023 iliyokwisha, lakini bado anazidi kusumbua. Kwa sababu nini? Kanisa linatayarishwa, kanisa linawekwa tayari, na wakati kanisa litakuwa limefika wakati wake wa kunyakuliwa, basi mara moja huyu shetani ataenda kwa kazi yake, naye atakuwa katika hukumu katika ziwa la moto. Kwa hivyo wapenzi, angalia wakati anapoishi shetani asikutishe, kwa sababu anaishi wakati wa ziada, wakati ambao si wake, wakati ambapo hatakiwi, kwa sababu wakati wake ulikwisha. Kwa hivyo wapenzi, wakati wake ulikwisha pale Kalvari msalabani. Shetani akikukumbusha mambo aliyofanya wakati uliokuwa ya mambo yako ya zamani, akikukumbusha akwambie, oh, sijui ulipitia wapi, oh, uliiba maviazi ya mtu, oh, ulifanya kitu fulani, ulifanya dhambi fulani. Hayo yote ulisamehewa wakati Yesu aliposulubiwa msalabani, na hayapo tena, yamefutiliwa mbali, hayapo kamili. Kwa hivyo wakati mafikira yako inaporudi kwa mambo kama hayo, unamwambia wewe shetani, ibilisi mbaya, ondoka kati yangu, kwa sababu tayari wewe tunajua umehukumiwa na mwisho wako tayari ni motoni. Kwa hivyo asikusumbue. Kwa hivyo tunapoingia katika maombi, shetani asiwe shida kwako. Shida yako ni kujua vile utaongea na Baba. Hiyo ndiyo kumbukumbu ya kwanza, ya kwamba lazima ujue ya kwamba shetani alishindwa na hana nguvu mara tena, ila wewe ni mwana wa Mungu ambaye umeonyeshwa njia za kushindana na kumpinga huyu shetani. Kumbukumbu ya pili ambaye Bwana anatukumbusha siku ya leo ni wewe ujue ya kwamba wewe ni mshindi na uliimbuka kuwa mshindi wakati Yesu aliposulubiwa. Ukiangalia neno katika kitabu cha waraka wa kwanza 4 mstari wa 4 ya Yohana, Unaona ya kwamba hapo tumeelezwa kinagaubaga, tumeelezwa wazi kabisa ya kwamba ninyi watoto wadogo. Kwa nini anaita sisi watoto wadogo? Ni kwa sababu kwa imani tunaendelea kukua katika imani. Sisi ni watoto wa Bwana. Mwatokana na Mungu. Yaani sisi tukiwa watoto wadogo katika hali ya kiroho, hali ya kumjua Mungu, kwa sababu tuko ufunzoni, tunaambiwa ya kwamba tujue, tujijue ya kwamba tumetokana na Mungu. Sisi hakutukutokana na shetani, shetani hakutuumba, Ibilisi hajatuumba kabisa. Sisi ni maumbile ya Mungu na tunafanana na yeye. Kumbuka alivyosema wakati aliumba Adamu, alisema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hivyo sisi ni mfano wa Mungu, kwa hivyo si mfano wa Ibilisi. Nanyi mumewashinda, yaani mumewashinda Ibilisi na malaika. Hawa wanaitwa mumewashinda. Mumewashinda ni wengi. Ni nani hao? Ni Ibilisi pamoja na malaika walioasi. Nyinyi mumewashinda kwa sababu hao waliumbwa, hawana hata mwili, hao wako katika hali ya kiroho. Lakini sisi, kumbuka, tumeambiwa hata tutahukumu malaika. Kwa hivyo wapenzi, sisi ni watu ambao, wewe na mimi ni watu ambao ni watu hodari, watu jasiri, watu walio mfano wa Mungu mwenyewe. Na kwa hivyo tunauweza na tumekuwa ni washindi, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Yule ambaye anakaa ndani yako, ambaye ni Roho wa Mungu, ambaye ni Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Wale walisoma katika kitabu cha Exodus, munaelewa kitabu cha Kutoka. Tuliona ya kwamba tunaingia patakatifu wakati ule ilikuwa nje, lakini Mungu alisema atakuwa akiishi ndani yetu wakati huu. Na ndipo Yesu katika kitabu hiki ambacho ni kitabu cha Luka, unaona ya kwamba Yesu anapozaliwa jina lake anaitwa Imanueli. Yaani yeye ni Jehova Imanueli. Imanueli maana yake ni Mungu pamoja na sisi. Yaani Mungu yuko ndani yetu sasa. Hatuwezi kuogopa kwa sababu tukimhusisha Mungu aliye ndani yetu katika mambo yote tunayopitia na shida na majaribu na mambo yote tunayopitia namna hiyo, sisi tunatoka tukiwa washindi, kwa sababu tayari yeye ni mkuu kuliko yule anayetawala dunia hii ambaye ni Ibilisi na mambo yake. Na unajua dunia anaitawala katika miili yetu. Wakati tunamkubalia achezee miili yetu, alete mambo ndani ya miili yetu, ndipo kunaingia tabu, kwa sababu tayari mwili, unajua mwili ni udongo na udongo ni wa dunia, na tawala zake ni hapa na mwisho wake ni hapa. Kwa hivyo usije ukakoseshwa kutenda yaliyo ya muhimu kwa sababu ya uoga. Ujue ya kwamba wewe ni mshindi. Na ndipo Yesu akasema, akatufundisha, akatuambia ya kwamba kumbukeni, mimi nimeshinda ulimwengu na nyinyi ni zaidi ya washindi. Vile vile aliongea mahala pengine akasema ya kwamba wale watakaomwamini, wale watakaa katika njia zake, watafanya mambo makuu kuliko hata yeye. Kwa hivyo wapenzi, sisi tunatakiwa kukaa katika hali ambayo ni ya ushindi, ambayo ni watu ambao hatutishwi na shetani. Tumejua ya kwamba tukiwa pamoja na Kristo, naye yuko ndani yetu, anaishi ndani yetu, shetani hataweza kutuweza kamwe, hataweza kutuondoa katika njia ya Bwana, kwa sababu tayari yeye aliye ndani yetu ana ukuu na yeye ni Mungu. Na neno hilo linathibitishwa katika kitabu cha Efeso 2 mstari wa 18. Inasema ya kwamba roho wako na roho wa Mungu mkiwa pamoja, wakati yuko ndani yako, unapata fursa ama unapata ruhusa ya kuweza kuwasiliana na Mungu na kufika katika kiti cha Baba. Kwa hivyo wapenzi, watu wengi tunapotea kwa kutokujua. Wakati Hosea alisema watu wangu hupotea kwa kutokujua, akitumiwa na Roho wa Mungu, alikuwa anaeleza juu ya wale watu wasioelewa siri hii katika kiungu. Ukishaielewa na utende na ukubali kusimama naye na ujue ya kwamba Bwana yuko ndani yako, na imani hiyo ikakuwa ndani yako, na kweli ukawa na hisia na kujua ya kwamba yumo ndani yako, basi mara moja mambo yako yatabadilika na yanakuwa mazuri, na maisha yanakuwa si ya kusumbuka, kwa sababu unajua huyo ambaye unamwamini, huyo ambaye unamfuata, yeye akikuongoza mambo yote utakuwa mshindi. Na ndiposa wapenzi, Tuzidi kumpenda Bwana, tuzidi kujua nguvu alizotumia na uweza aliyokuja nao toka mbinguni, ili sisi tuweze kupata ukombozi, ili tuweze kuondolewa katika zile nyororo za yule mwovu shetani, na tuweze kuwa watu huru katika hii dunia aliyotupa. Jambo lingine la tatu ambalo ningependa ukumbuke ni kujivika silaha zote za vita, kwa sababu hauwezi kwenda tu kusema sasa ibilisi nimekuweza. Hautaweza kwa sababu Bwana yuko ndani yangu. Ni kweli kabisa, hiyo ni sawa, lakini jivike mavazi yako ya vita, jivike nguo ambazo ni za kupigana, zana ambazo unatakiwa kwenda nazo kazini ya kushindana na shetani, kwa sababu hata mwanajeshi anapoenda vitani anabeba bunduki na anabeba vifaa vingine na risasi na vinginevyo, ambaye anaenda kupigana na adui. Nasi tunapoenda kupigana na adui tuna mavazi yale tunatakiwa kuvaa. Efeso 6 mstari wa 10 mpaka wa 18 imetupa ile mavazi tunatakiwa kuvaa, zile mavazi tunatakiwa kuwa naye, sio kwenda tu namna hiyo ama kubeba kitu usichojua. Tumefunzwa na tunaelezwa. Hebu tuangalie, hizi ni silaha za kiroho, sio kitu unabeba kama bunduki kwenye mabega. Hapana, silaha ambazo Bwana ametupa silaha za kiroho. Kwa nini? Kwa sababu shetani ni roho, na akiwa roho tunapigana katika roho, hatupigani vita vya mwili na damu. Usiende ukipiga kelele huko, la napiga shetani. Hapana, silaha za kiroho uvae. Ukishavaa hizo ndani yako, hapo ndipo unaweza kupigana katika ulimwengu wa kiroho. Yaani wakati unaomba, wakati unapigana vita hivi, mtu wa duniani hawezi kufahamu. Anaona hata unatokwa na jasho, hata anasikia kweli vita umepambana, lakini unachopambana nacho ni mambo ya kiroho, mambo ya ndoto mbaya, mambo ya kushindwa, mambo ya kuingizwa katika majaribu, mambo ya kuingia katika mambo ambayo yote unasikia ni ya mwili, tulisoma jana. Mambo hayo ambayo yako katika kitabu cha Wagalatia 5, hayo ndiyo tunapigana nayo na ni mambo ya kiroho. Kwa mfano, ukiwa wanywa pombe na unataka kuiondoa hiyo pombe, ama unamtetea yule ambaye ni mlevi, hauendi kumwambia leo tunapigana. Hapana, hauendi kwake, unaanza kupigana na roho huyo anayemsumbua ambaye ni wa ulevi. Hivyo ndivyo inaimanisha wakati tunavaliwa hizi silaha. Na wakati wana wa Mungu walipotoka Misri, ukikumbuka vizuri katika kitabu cha Kutoka 13, anasema walipotoka Misri walitoka kama amewavalisha silaha zote zilizokuwa zinahitajika. He armed them, aliwapa silaha za kupigana jangwani mpaka kuingia katika nchi ya ahadi. Hata sisi tuna silaha hizo, na ndizo hizi ambazo tunaelezwa hapa mahali. Kwa hivyo vaa vizuri mpenzi, vaa vizuri, usiende tu namna hii. Hauwezi kwenda vitani bila silaha. Na ndio maana nawaambia siku 21 ambayo tutakuwa tunapambana na huyu adui, na sio tu siku hizo, siku zote katika wokovu unatakiwa ukae vitani tukiwa dunia hii, kwa sababu majaribu na mambo mengi yatakukuta ukiwa hapa ulimwenguni. Wokovu sio njia tu rahisi, ni njia ya vita katika ulimwengu wa kiroho mpaka tuwe washindi. Na tunasaidiwa na nani? Na yeye aliye ndani yetu. Kwa hivyo huyu ibilisi hawezi kukudhuru kama umevaa hizo silaha za vita. Kwa hivyo mpenzi, angalia silaha hizi ni zipi ambazo watakiwa kuvaa. Hatimaye ukiangalia mstari wa 10 unaambiwa ya kwamba hatimaye baada ya kuokoka, yani hatimaye inaonyesha baada ya kumpokea Yesu, baada ya kuokoka, ndiyo nyuma yake utafanya nini? Mzidi kuwa hodari, yani mzidi kuwa watu wajasiri katika Bwana. Muwe watu ambao mkiambiwa mambo ya Mungu muko ndani kabisa, munajua, munaweza kukariri mambo ya Mungu ndani yenu, kwa sababu nyinyi ni wasomi mufti, ni wasomi hodari wa neno la Mungu na mnaliweka ndani yenu, ili kama Daudi alivyosema, Bwana, nitaweka neno lako ndani yangu, ambapo nitakapolihitaji ni kulitoa tu na kulinena, na nikilinena litatenda maajabu. Kwa hivyo wapenzi, Katika Bwana muwe hodari, muwe watu wajasiri. Na ujasiri huu hauji tu kwa maneno, unakuja kwa kulisikia neno la Mungu kama tunavyojifunza sasa, na maneno haya yakae ndani yako, ili wakati shetani anakujaribu unakuwa tayari unajua neno la Mungu. Katika uwezo wa nguvu, kwa sababu neno hili tunapojifunza ndipo tunakuwa na uwezo na vile vile tunakuwa na nguvu ya kuweza kupigana, unaona, na njia zake au maadui wake, nguvu zake nani? Huyo mwovu shetani. Msihusishe kwa Bwana kwa mambo, msihusishe Bwana, yani Bwana awe ndani ya ile mambo mnayotenda. Usikubali kutenda mambo peke yako, wakati wote mhusishe Yesu. Hata wakati unatembea ukaona jambo limekutokea, mwambie Bwana, niko hapa, shetani huyu anakuja kutuandama. Na mara moja vita unaanza mahali pale, kwa sababu tayari umevikwa yale mavazi. Na ndipo mstari wa 11 katika hiyo Efeso 6 inasema ya kwamba vaeni silaha zote za Mungu, muvae zote, usivae moja ama mbili ama tatu uache zingine. Zote hizo silaha ambazo naenda kukueleza uvae zote, ili mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Ukivaa hizo silaha ndipo unaweza kuzipinga hila zote, mambo yote ambayo ya shetani anakuja kukupiga naye, na ndipo unaweza kupigana, kwa sababu vita vyetu sivyo vya damu na mwili, ni vita vya kiroho. Kwa hivyo uvae silaha. Na mstari wa 12 inatuambia ni nani hawa watu wa kiroho, ama hii watu ya kiroho wanaopigana nasi, ambao ni yule adui yetu. Kwa maana kushindana kwetu sisi, yani wewe na mimi, si juu ya damu na nyama. Si juu ya damu na nyama, sisi hatuhusiki na hiyo. Hiyo ni ya watu wa dunia, ndio wanakatana na mapanga. Mbali ni juu ya moja, hii tawala, falme, the kingdom. Kuna utawala ambao unaitwa falme za dunia hii, kingdom, ambayo ndio tunapigana naye, kwa sababu utawala huo ndio unapinga utawala wa Mungu. Kwa hivyo ujue ya kwamba tunapigana na falme hizo. Namba moja ndiyo hiyo. Namba mbili, tunapigana na mamlaka ya ufalme huo wa kidunia, territories za kidunia, kingdom ya dunia. Hiyo ndio tunapigana na wana mamlaka yao. Ukitereza nao watakuingiza katika majaribu, watakuvuta polepole na ujikute amri zao unazifuata. Kwa hivyo usidhani ati hawana mamlaka, wana mamlaka ya dunia hii. Kama hauna neno la Mungu ndani yako na Bwana hayumo ndani yako, hautamweza. Ndio unaona watu wengi wanapotelea katika dhambi, wanashindwa kutoka. Si ati hawataki kutoka. Usiku wakati mtu yuko peke yake hulia sana, anaambia Bwana, mbona usinitoe huku? Lakini kwa sababu roho yake hajakubali mpaka afike kile kiwango cha kuvunjika na kuwa mbele ya Bwana, hapo ndipo atakapoamua na roho yake, kwa sababu Mungu ametupa uwezo wa kuweza kuchagua kile tunachotaka. Kama ni kumtumikia shetani, Mungu anakupa ruhusa hiyo. Kama unataka kumtumikia Mungu, amekupa hiyo. Ni wewe ambaye utachagua. Na watu wanaoishi ulimwenguni wameshindwa kuchagua kwa sababu wamekuwa watumwa wa ile mambo wanafanya. Kwa hivyo kuna mamlaka ambayo yanawaamrisha wawe namna hiyo. Na jambo lingine ni kwamba, ya tatu, ni kwa sababu kuna wakuu wa giza katika tawala hiyo, katika falme hiyo. Kuna wakuu wale wamechaguliwa kama ma DC, ma PC, yani maseneta wale wakubwa wakubwa katika ulimwengu huo wa kiroho. Na wako hapo ndio wanafanya hiyo kazi, wanatumwa na shetani ambaye ni mfalme wa hiyo utawala. Kwa hivyo akiwatuma na anawampa mamlaka, wanaenda kufanya kazi wapi? Katika roho yako na yangu. Wakati tumekataa kumfuata Mungu na kukaa ndani yake, hawa wakija na mamlaka yao ni lazima yatuweze na kutushusha, kwa sababu Bwana hayupo ndani yetu, na huyu wa ulimwengu mamlaka yake yanatuweza. Na vile vile ujue ya nne, ujue ya kwamba katika ulimwengu huo wa giza wana majeshi, kwa sababu wana majeshi ya malaika walioasi. Hao ni majeshi yao ambao ni majemadari wakuu, na vile vile wana majeshi ya demons. Haya mapepo ndio mnaita mapepo. Wakati unasikia mtu akikwambia, wakati mtu amekufa, unaenda mahali ama katika maandishi ya hizo kadi ya kueleza juu ya kifo cha mtu fulani, unaona imeandikwa na Mungu amlaze mahali pema peponi.
Wakati unaona jina hiyo peponi, ni kuwekwa pamoja na demons. Hizo zinaitwa peponi. Hizo mademoni, roho yako, yaani nafsi yako ikiwekwa pamoja ati pema peponi, hakuna wema huko peponi. Katika kitabu cha Ufunuo kinasema ya kwamba 22 kinasema mbwa na wengine na wachawi na wezi watafungiwa nje na umbwa, roho nafsi zao zitafungiwa nje. Kwa hivyo wakati unawekwa mahali pema peponi, ujue tayari huko unaenda kuraruliwa na umbwa na tabia zake mbaya, na hautakuwa na amani. Wakati moja nilikuwa nikitembea kule Nairobi, na nilikuwa katika ile ulimwengu, nilikuwa nakunywa. Nyakati hizo sikujuana na mambo ya Mungu, lakini nilikuwa katika dini katikati. Wakati nilikuwa katika dini, tulikuwa tunakubaliwa hata ukinywa katika dini hizo, mnaelewa nasema nini? Hakuna kitu, utaenda tena kutubu siku fulani ya wiki hiyo, na vile vile unakubaliwa kuendelea na kutumia zile sakramenti na hadhi ambazo zinapatikana mahali pale. Na ni wakati nilipotokea mahali pale, nilikuwa natembea kule Nairobi, nilikuwa mlevi, nikaingia mahali na kuambia nilinyongwa na wezi na kunyongwa, na nikawa nimepoteza fahamu kwa masaa mengi sana, wakidhani nimekufa. Wapenzi, mambo niliyoyaona katika ulimwengu wa giza, kwa sababu nilikuwa katika ulimwengu huo, ni mambo maovu unapofungiwa nje, kwa sababu sikuingia mbinguni. Ni huruma za Mungu tu zilinirudisha nikiwa huko, kwa sababu Mungu ana uweza wote, nikaweza kurudi. Lakini mambo niliyoona hata sasa huwa inanitisha, kwa sababu nikikumbuka vile kulikuwa na giza na shida iliyokuwepo na vile watu maroho hizo zinasukumana huko zikipiga kelele. Wapenzi, siri hizi ndizo watu wengi hawaelezi na wengi hawapitishiwi, lakini wakati nilipita huko nilijua ni hatari. Hebu kumbuka, kama umewekwa huko milele, hautatoka tena, itakuwa ni kusaga meno na kuwa katika tabu nyingi sana. Wapenzi, tuna nafasi hiyo ya kutubu na kukaa katika uungu na kukaa tukimtumainia Mungu kwa kila jambo, kwa sababu ukiteleza na siku yako ya kulala, ulale ukiwa katika nje ya Yesu, asije akakuchukua na malaika wake wakakubeba mbinguni. Wewe ole wako, utaishi katika giza hiyo, ulimwengu wa giza, ukitumwa na wengine mkiwa majeshi ya shetani, na utaishi maisha magumu sana, na si siku mbili, ni milele na milele. Na ndipo tukikumbuka jambo hili wapenzi, na ndipo Mungu akaniweka ili niwaeleze na ili niwaambie, ni hili ni jambo ambalo litakuumiza miaka yote na hautakuwa na amani. Na ndio unaona hiyo mapepo ndio inaingia watu. Wakati unasema mtu huyu ni mwenda wazimu, ni mapepo hayo yanapossess, yanaingia mtu anaanza kutembea uchi, yanaingia mtu yanaanza kutenda hivi. Hata Yesu siku moja alisema, hii pepo ikitolewa ndani yako, ikiwa hautakubali kuweka roho wa Mungu ndani yako, roho yako inakaa ikiwa tupu. Na ikiwa tupu, unajua nini kinatendeka? Yule pepo aliyetolewa akija kutembea akute wewe tupu, atakuja na wengine saba ili waweze kujaza hilo pengo. Alikuwa mmoja, sasa atakuja na saba na watakuwa wanane ndani yako. Ile shida utakuwa naye wewe, ndio unaona mtu aliyeokoka akirudi dunia, basi yeye huwa kama zaidi ya mwenda wazimu. Hata ukijaribu kumwambia wokovu iko, hasikii, kwa sababu mapepo wamemuingia wengi. Sasa hata ajui mbele ama nyuma, anangoja kwenda jehanamu na baba yake ambaye ni Ibilisi. Kwa hivyo wapenzi, kuna wale wanaopigana nasi na wanao majeshi hayo ya pepo ambayo yako katika ulimwengu huu wa anga. Unajua, kutoka katika ulimwengu huu tunaishi, unaona nuru ya jua, kuingia ulimwengu wa pili huwa ni giza. Huwa ni giza kabisa. Na, yani wakati mnasema mtu amekufa, lakini roho yako ikienda kwa Mungu, unaenda katika Yerusalemu mpya kuwa pamoja na Bwana. Kwa hivyo wapenzi, tuwe watu ambao tunaogopa hizi tawala nne za dunia za giza ambazo zinaweza kusababisha tuweze kupoteza uzima wetu wa milele na kukaa pamoja na Kristo miaka yetu ya nyuma. Kwa hivyo wapenzi, hiyo ni jambo natakiwa ukumbuke ya kwamba kwa hiyo ni vizuri kuvaa hizi silaha ili huyu shetani asije akakushinda. Na katika mstari wa 13 tunaona ya kwamba kwa sababu hiyo toeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Yaani uvae hizo silaha ambazo naenda kukuelezea ili siku ya uovu, siku ya kujaribiwa na huyu ibilisi, uweze kuwa tayari kupigana naye.
Uweze kuwa tayari kushindana naye, uweze kuwa tayari kuweza kupigana na zile mbinu zote atakuwa anatumia. Na mkiisha kuyatimiza yote, muweze kusimama, muweze kukaa vizuri, yaani muweze kupinga ile majaribu ambayo inakuja na yule mwovu shetani pamoja na mamlaka yake na majeshi yake na wakuu wake katika ulimwengu wa giza. Basi simameni, mkae vizuri wapenzi. Basi simameni hadi mumejifunga kweli kiunoni mwenu. Yaani kama mshipi ambao mnavaa kiunoni, muwe watu wa kuongea ukweli. Ukweli ni silaha ya kwanza ambaye tunaita mshipi wa ukweli, mshipi ambao mnavaa viunoni. Kwa nini mnavaa viunoni? Kwa sababu viuno, wakati umevaa mshipi unaweza kukabili njaa. Wakati una njaa ukifunga mshipi, wale wanajua njaa hupungua kidogo mpaka wakati utafika kuona chakula. Na hiyo ni ukweli ya kwamba itakupa muda tena wa kuweza kupigana na kuendelea na vita. Kwa hivyo, na hiyo ni kusema ukinena kweli kila wakati, shetani hapendi ukweli. Shetani ni mwongo na baba yake na babu zake na wengine, kama vile tulisoma neno katika kitabu cha Yohana 8 mstari wa 44. Shetani ni mwongo na ni baba ya uongo. Kwa hivyo shetani hapendi kunena ukweli. Kwa hivyo wakati unanena ukweli, hiyo ni silaha inamfukuza kabisa. Angalia ulimi wako mpenzi, usiwe unatoka maneno ya urongo, maneno ya urongo, kwa sababu hapo ndipo unapatia shetani nafasi ya kuingia ndani yako na kukushinda. Lakini ukijua tayari umenena uongo kwa muda huo huo, kwa sababu dhamiri yako ni hai, mara moja tubu, mara moja utubu na uweze kukaa vizuri na uweze kuambia Bwana, nisaidie hiyo dhambi iniondokee ambaye imesababisha nikaongea uongo. Kwa hivyo usiongee uongo, mtu wa Mungu anaongea ukweli wakati wote. Na kama hujui jambo, tafadhali jifunze kunyamaza. Jambo ambalo hauelewi, pengine umeulizwa swali, usiende kueleza mambo ambayo haujui. Kama haujui, haujui, na basi inastahili unanyamaza na uende ufanye utafiti, ukijua utakuja kujibu. Kwa hivyo wapenzi, tujifunze kunyamaza, na ndivyo mtu wa Mungu anaambiwa, mtu wa Mungu hunyamaza. Usiwe mwepesi wa kunena jambo ambalo haujui, kwa sababu inaweza kuwa ni njia moja ya shetani aingie ndani yako. Na jambo lingine, na kuvaa dirii ya haki kifuani. Uvae dirii ya haki kifuani, yaani breast piece, yaani uvae. Ilikuwa ni chuma fulani wanavaa hapa mbele, ili wakati unatupiwa mkuki hauwezi ingia. Siku hizi wale watu, majeshi yetu, polisi na wengine, hata wewe pengine ukiwa tajiri sana unaenda unanunua hiyo nguo ambayo huvaliwa kifuani, ambayo ukipigwa risasi haiwezi ingia. Hii ndiyo dirii, hii ndiyo dirii ya haki. Kwa sababu ukiwa mtu mwenye haki na kitu kinachoonekana, hakuna wakati mambo yasiyo ya haki yataingia ndani yako. Kila wakati uwe mtu wa haki. Yaani wakati mnaongea na mtu mambo fulani, usiegemee upande moja ya ule mtu anasema uongo. Ukiwa hakimu kotini, usizoee kwenda kusimama na wale watu wanasema uongo. Hapana, kuwa mtu mwenye haki. Kama uliona huyo mtu, hata kama ni mume wako, ni mke wako, na ametenda jambo ambalo si haki, namwambie kabisa, hapo haukufanya vizuri, umefanya makosa. Kuwa mtu anayevaa dirii ya haki, yaani breastplate. Na tuliona katika kitabu cha Kutoka, mliona vile kuhani alikuwa anavaa hiyo breastplate, yaani ya haki. Awe mtu judgment yake inakuwa ni haki, asiwe mtu wa kuegema na mtu kwa sababu ati ana uwezo wa pesa, umehongwa, unaenda kusema mtu wa Mungu kuwa mtu wa haki person, yaani mtu ambaye amesimama na imani, na hivyo ndivyo ilivyo, iwe ndiyo haki yako. Hiyo ni vazi, ni silaha ya pili. Alafu tunaona ya kwamba na kufungiwa miguuni tayari tupatao kwa injili ya amani. Yaani zile viatu tunavaa miguuni, Jinsi mambo tunayopeleka, yani mambo unayopeleka ukienda kwa jirani, ukienda wapi, ukiwa unasafiri kwa ndege, kwa basi, kwa garamoshi, mahali pote, wakati unaenda mbele ya watu wa mataifa na watu wengine, miguu yako iwe inaeleza juu ya injili ya wokovu na mambo mazuri ya Mungu, sio kwenda huko kuwa tu ni kuongea gospel, kusengenya masengenyo, kupeleka mambo mbaya, kudanganya watu na mambo fulani. Unajua jana alionekana uchi, unapeleka hiyo, ulikuwa wapi? Wakati unamuona uchi wewe ulikuwa unaenda kutafuta hiyo mambo ya nini? Na wewe unaenda kusababisha. Si unaona hata kuna vipindi vingine tunaona katika redio, lakini watu hawaweki maanani na televisheni, vinakuwa ni mafunzo kama ingine nasikiaga ya Wakikuyu na nimeonaona wakati ati wacha zitokane habari zenyewe zitokane na wenyewe lekeshumenene. Yaani acha mambo yote iwe inatoka na wale watu wanahusika. Wewe usiwe wewe ndiye tarumbeta, isiwe wewe ndiye redio ya watu hao, ati masikio yako inakaa kama ile kitu tunaita Radio 45. Yaani wewe ni kushika mambo ya watu na kukimbia. Miguu yako ni ya kukimbiza. Ati ukipata habari ndio unaenda kuomba naye chai kwa wenyewe. Ati ukienda kwa nyumba ya mtu asubuhi, umesikia nini? Unakaa chini unaambiwa ukunywe nduya, sijui wanasemaga ukunywe hiyo chai bila sukari. Wakati unatoa mambo ya wenyewe, tafadhali, hiyo ni makosa. Unatakiwa kupeleka habari njema kila wakati. Na katika waraka wa Yohana imesema wazi, mtu yeyote anaingia katika lango lenu, gate, akiwa na habari hii ambaye si njema, analeta habari nyingine, msikubali. Kama hako katika imani yenu, kama ni mshene, msikubali aingie kati yenu, wacha akae huko nje na mambo yake. Kwa hivyo tuwe watu ambao tunapeleka, hiyo ni silaha, kwa sababu ukiwa muongo na kukimbiza mambo ya watu, shetani atatumia mbinu hiyo kukumaliza. Hata ukidanganya watu umeokoka, wewe kwisha, umeshamalizwa kwa sababu ya mshene. Kwa hivyo wapenzi, zaidi ya yote, mkitoa ngao ya imani, muwe na ngao. Kwa nini? Kwa sababu shetani saa nyingine atatupa mishale kwa mbali, anakujaribu, analeta jambo ile kwa mbali, analeta kupitia kwa mtoto wako, anagonjeka usiku, wakati mwingine hakuna uwezo, anakuja na njia hizo. Ndizo mishale ambayo inatupwa na shetani. Haikuguzi wewe, inatupwa kutoka kwa wengine ambao unawapenda, ikuguze wewe ndio utoke katika imani. Kwa hivyo uwe na ngao, uwe na nini? Na imani, ngao ya imani. Yaani ukiambiwa, hata ukikuta mtoto ni mgonjwa, unaambia wewe shetani, nimekutambua. Nashika mtoto kabla ya kumpeleka hospitali, unamwekelea mikono, unamuombea. Mikono yako imebarikiwa kwa sababu Mungu amekupa upako na Mungu yuko ndani yako. Kwa hivyo ukimwambia jambo na unene katika kweli, Mungu atatenda. Kwa hivyo hiyo ndio tunaambiwa ya kwamba tuwe na imani wakati tunanena yoyote, tunaweza fukuza mapepo na mengine yote na tuweze kufaulu hata kabla ya kwenda kwa daktari. Sijui kama ushawahi wakati mmoja ukaona mtoto wako amepatwa na joto na alikuwa anacheza cheza hapo saa hiyo hiyo. Wakati unamguza hivi unasikia yuko zaidi ya 100 na unashinda. Sasa nitafanya nini? Usipige nduru, chukua huyo mtoto. Hiyo ni mbinu ya shetani, ametupa mshale, anataka kukujaribu. Wekelea mtoto mikono, anza kuomba na kuanza kumfukuza shetani. Utaona baada ya muda kidogo, unaona mtoto tayari amerudia afya yake na yuko vizuri. Ni sisi tunaoogopa kwa sababu ya kuwekwa uoga, na tumeambiwa hapo juu, tuliambiwa kuweni wajasiri na mkuwe hodari katika Bwana. Yaani msiwe watu wa kukimbia kuogopa saa yote, mjue anayeishi ndani yetu ni mkuu kuliko wa dunia hii. Kwa hivyo hata ukikutwa na magonjwa yote, kwanza omba. Hata accident ukipata barabarani, muite Bwana kila wakati, atakukinga. Hata kama ulikuwa karibu kuondoka, Mungu atakukinga kwa sababu malaika zake wanafika mara moja. Kumbuka wakati mmoja Yesu aliambia Petro, nimeona shetani amepita kama nini? Kama radi anakuja kutoka mbinguni kabe nyuma yangu. Unaona, sababu aliona. Na sisi ni hivyo hivyo, wakati Bwana anashuka katika kitabu cha Zaburi 18, yeye anashuka kama moto kuja kukusaidia ukimuita. Lazima umuite, lazima uite Bwana wakati shida iko. Yesu, niko hapa. Na hivyo ndivyo tunaambiwa uwe na imani katika Bwana, kwa sababu hii mishale ikitupwa utakuwa tayari kupingana naye, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu, yaani Ibilisi, kwa kuomba, kufunga, kujinyima yasiyo ya maana. Yaani mambo isiyo ya maana muwe mnajinyima na mnajinyima. Unaona wakati unafunga, unaona saa ingine unasikia unaweza kutwa na shetani anakuletea tamaa.
ya kula, tamaa ya kula nyama ama chips ama kitu ingine ile unapenda sana, kwa sababu shetani huletea majaribu mtu kwa kitu apendacho sana, hata kuletea kwa kitu ambacho haupendi. Akikuletea hiyo na ni wakati una njaa kabisa, basi lazima ujue, uwe na imani kabisa uweza kupigana na hiyo, ili ujue ya kwamba Bwana yu karibu nawe na hauwezi kufa kwa sababu ati una njaa ya siku moja. La, Mungu yuko karibu na wewe. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu. Yaani hii ni helmet, ni kofia ile ambayo huvaliwa ukipigwa na panga kichwa haiwezi ingia kwa sababu umekinga. Hiyo ndiyo chepeo. Chapeo. Basi wakati huu hii huzuia mabaya na uovu na dhana mbaya. Yaani sasa hii inaongea juu ya kichwa chako ndani, mafikra. Ndio maana umevaa hii chepeo, yaani ya kuzuia mafikra mabaya yasiingie ndani ya ubongo wako, kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili 10 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 5, 6, utaona ya kwamba mafikira yetu ndio mengi hutuingiza katika dhambi. Kwa nini unaanza kufikiria kununua gari ya milioni 10 na hata hauna 1,000? Yaani sasa mafikira ambayo imeingia, na hiyo tamaa ikiingia, shetani amepata nafasi ya kuingia, utakuta imeingia mpaka umefikiria kuiba ama kutafuta pesa kwa njia ya haramu ama katika kuingia katika ufisadi. Mambo hayo ndio tunaambiwa tuvae chepeo ya wokovu, tuwe tumeokoka, salvation, tuwe redeemed, tuwe tumetolewa katika dhambi na tamaa za ulimwengu. Na ndipo unaona Paulo anaambia kanisa ya Rumi katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili, mjitolee miili yenu iwe dhabihu inayokubalika mbele ya Mungu. Kwa hivyo ni kujitolea, wacha kufikiria mambo ambayo hauwezi. Kama jambo hauwezi, wachana naye. Mwewe mwambie Bwana nataka hii, naye Bwana ataleta wakati ufaao. Usiingie katika majaribu, umpatie shetani nafasi kuingia katika ubongo wako, alafu aanze kuchukua maadili ya kiungu na ingiza mambo yake ndani yako, uanze kufikiria na tamaa, kutamani wake za watu, kutamani mali za watu. Ukiona mtu amenunuliwa nguo mzuri na wewe unataka, jirani yako akipiga akiwa anacheza redio ama amenunua televisheni kubwa, nawe tamaa ndio hiyo hata hiyo. Tafadhali kuwa mtu wa kiasi, tosheka na kile Mungu amekupa kwa wakati yake, na ukitaka zaidi muambie Bwana na atakupa pesa ama uwezo wa kupata hicho unachotaka, ili mafikira yako yakae ukiwa mtu wa kiasi. Na ukiwa namna hiyo utaondoa hata ndoto mbaya ndani yako, chuki na hasira kwa watu wengine. Ndio maana uvae chepeo ya wokovu. Na vile vile uwe na upanga, uwe na upanga, the sword, uwe na upanga. Hiyo panga ni neno la Mungu. Uwe na neno la Mungu, ndio upanga huu ambao ukiwa na neno hili la Mungu, hii ndio itakuokoa kutoka katika kila shida wa roho. Uwe na upanga wa roho ambao ni neno la Mungu. Hili neno la Mungu acha likujae ndani, uwe nalo ndani yako, liweze kukusaidia wakati wote. Ukiliita mambo yote yanakwisha na shetani anaondoka. Kwa sala zote uwe mtu ambaye ni wa sala, mtu ambaye amefunzwa neno la Mungu, uwe mtu wa maombi, mkisali kila wakati katika roho. Watu wajazwe na roho. Na nitakuja fundisha. Juzi tumekuwa na rafiki yetu Mtanzania, wakati tunafunzwa mambo ya roho, muyashike kabisa. Na wakati ambapo unajua wewe hauna roho wa Mungu, wakati tunaomba unakuja, na ni lazima ufungue roho yako kabisa uweze kupokea Roho Mtakatifu wa Mungu. Ni sisi hutamani hiyo roho, naye Mungu anashuka na anaingia ndani yetu. Tutakuwa na ibada za kuwa tukiombea watu waweze kupokea roho wakati tunafunza hiyo. Na hautapokea kama tu kufikiria, hapana. Ni lazima roho yako itamani na ufungue roho yako uambie Bwana, niko hapa. Na ukikubali, hata ukiwa kwako ndani ya nyumba ukiomba, ufungue roho yako, Mungu ataingia ndani yako na utasikia umejazwa na roho, na utajikuta pengine unaomba chini ya meza ama chini ya kabati ama kwa kitanda unalia. Ukiona umefika kiwango cha kuomba mpaka machozi inatoka, mahali umefika kiwango, yani unaanza kutoka katika dunia hii unaingia ulimwengu wa kiroho, unajisahau, hata aibu inatoka, unakuwa jasiri katika Bwana. Unaona unalia na mambo mengine, unasikia kabisa unakutana na Mungu. Endelea kutoka hapo, endelea kabisa, endelea kabisa, utakuta unaongea kwa lugha.
Yaani sasa lugha unayoongea ni Mungu peke yake anasikia. Hata wewe mwenyewe ufahamu Mungu anasikia vile unataka, lakini shetani akiwa karibu hawezi sikia, kwa sababu hiyo lugha huwa ni mawasiliano yako na Mungu. Kwa hivyo tuwe watu waombezi, na ndio maana tunaendelea kuzidi kuomba kila wakati katika roho. Mkikesha kwa jambo hilo, kukesha ni kukaa katika fasting, mkae mkijifunga, sio saa yote kukula minofu nini, nyama nini, mabaga na nini. Hapana, saa ingine jinyime mpenzi, jinyime tu kwa sababu ya Bwana, na vile vile nasaidia hata mwili wako. Ile mambo ya uzee wa haraka, nafsi za yani cells zako kuwa zinakaa vibaya, mafuta kujaa mwili, fasting vile vile ni dawa, inaweza kuondoa uharibifu wote na kutengeneza hizo cells zako zinakuwa mpya wakati uko katika maombi. Na zikiwa mpya kila wakati, unajua cell inaishi siku 120. Kwa hivyo zikiwa ni nyingi ndani yako, na unajua ni nyingi, wale wamesoma hii mambo, zinaenda zinatolewa upya, kwa sababu hizo hufa kila siku na zingine zinaanza. Kwa hivyo wakati zinaenda namna hiyo, ndio unasikia watu wanakuambia, na ndugu yangu hauzeeki, kwani unakula nini? Ni kwa sababu unafanya mapenzi ya Mungu na unafanya vile Mungu ametaka, na maisha yako siku anakuongezea ili uweze kutimiza wakati wake katika dunia hii, na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Usiwe tu unajiombea, ombea hata watakatifu. Hawa watakatifu ni kina nani? Hawa watakatifu uombea mitume, uombee manabii, uombee wainjilisti, uombee wachungaji, uombee walimu wa neno, na uombee kanisa kwa jumla la Kristo. Uwe mtu wa kuombea kanisa la Bwana na wale manabii walioteuliwa na Bwana, na hauwezi jua ni kina nani, wote ni watu wa Mungu. Ukiona ndugu yako au dada yako, angalia Mungu yuko ndani yake. Msizoee kuomba tu maombi ya kuhubiri kila wakati. Kuna watu wapenzi, nafikiri mumeona, lakini nawaambia leo, kuna watu wamezoea kuomba maombi ya kuhubiri. Maombi ya kuhubiri, unarudi kama unahubiri. Yaani unasema nini? Wewe haumwambii Mungu kitu, unamkumbusha vile alifanya. Unanielewa? Hiyo ndio tunaita maombi ya kuhubiri. Wakati unamwambia Mungu nikumbuke, hata Suleimani ulimkumbuka, uliweza kusaidia Daudi, uliweza kutenda haya, alipigana na Goliath akamshinda, Baba ninakuomba unikumbuke. Hapana, hiyo tunaita maombi ya kuhubiri. Wakati unasema hivyo, kumbuka wakati unanena majina hiyo yote, wewe haujasema mahitaji yako. Unasema vile alifanyia wengine, vile alifanyia wengine, vile alifanyia wengine, lakini wewe haujamwambia yako. Zoea kumwambia Mungu mambo yako. Enda na mambo yako, mwaga mambo yako mbele ya Mungu. Usijali nani jirani yako ati atasikia. Hiyo haijalishi. Wewe ambia Mungu ile mambo yote unataka. Na sisemi ni vibaya kuguza kina Daudi, kuguza kina nani, hapana. Lakini usiwe na mpango huo wa kuwa tu unaweza enda usikize mtu mwingine akiomba. Usikie ametaja watu kwa dakika 30 wote katika Biblia. Na hakuna jambo lingine amesema. Hakusema kanisa isaidiwe, hakusema chochote. Yeye amekumbusha watu, anahubiri katika njia ya maombi. Kwa hivyo wapenzi, jifunze. Bwana anatuambia ya kwamba tujifunze, tujifunze kuomba, kupeleka mahitaji yetu kwa Bwana. Mahitaji yetu si ya Daudi, si ya nani, yako mwenyewe, kwa sababu wewe unajua ile mambo unapitia. Kwa hivyo jifunze wakati mwingine, hata unapoenda katika maombi ya kuhubiri, wakati mwingine jaribu hata ukiwa peke yako, upeleke mahitaji yako kwa Mungu jinsi unavyotaka, kwa sababu Mungu anajua roho yako, na ndiyo hiyo anataka umwambie, kwa sababu kama haujanena na mdomo wako bado iko ndani yako, na Bwana atanyamaza tu, lakini ukinena ndio roho wa Mungu atafuata na aweze kukutimizia. Ukiona katika Wafilipi 4 mstari wa 6 na wa 7 inakwambia wazi kabisa, na ndio nawaambia mjihadhari sana na njia ile mnaomba, mjue njia ya kwenda mbele ya Bwana. Msijisumbue kwa neno lolote. Yaani msijisumbue kwa mambo ambayo haiwahusu, mambo ambayo mbali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Kusali na kuomba. Kuna njia tatu: kusali, kuomba na dua. Mambo haya matatu ujifunze kuwa naye. Kusali, unakumbuka wengine. Kuomba, unaomba kile kitu hauna, kile kitu unataka. That is a petition. Kusali. Kusali ni watu wote. Kuomba You beg, unaomba kile ambacho hauna. Na vile vile dua ni wakati umefika mwisho, unaambia Bwana, niko hapa, tafadhali sitoki hapa kama hujanibariki. Pamoja na kujifunza kushukuru. Ukishapewa na Bwana basi unashukuru. Watu wengi hawashukuru hata kwa chakula tu, chakula ya jioni ama saa 6. Mtu anapata chakula hapo, anaomba maombi ile ya njaa. Kuna maombi ya njaa, yaani anaangalia tu chakula mara moja, anasema Bwana, katika jina la Yesu bariki hii chakula. Basi anaanza kurarua akitoka machozi. Wapenzi, jifunze kuambia Mungu ni asante. Hata kama utasema maombi machache wakati unasukumwa na njaa, tafadhali ukimaliza kumbuka tu kuambia Mungu asanti kwa chakula ulichotupa siku ya leo. Wakumbuke hata vile vile wasio na chakula. Mambo hayo ni kushukuru, yaani kile umepewa shukuru. Unakumbuka Yesu aliponya watu 10, na aliponya watu 10, wengine 9 walipona wakaenda wakaona dunia nzuri wakapotea, lakini mmoja tu ndiye alirudi kushukuru. Kuwa mmoja kila wakati wa kurudisha shukrani kwa jambo unalotendewa, na uanze na jirani yako na ndugu yako. Akikutendea jambo mzuri, jifunze kusema asante. Nafurahia sana ndugu zetu katika Afrika, sana zaidi katika nchi ya Tanzania. Tanzania wamejifunza hata lugha. Unaweza kumpa, hata anaweza kukupeleka gerezani na unaona kama bado muko marafiki na anakupeleka ndani. Yaani umekosea barabarani ama umetenda jambo mbaya kwa traffic, unakumbuka huyu askari anakuja anakuambia tafadhali nakuomba ushuke kutoka kwenye gari lako. Yaani sasa ukisikia hiyo lugha, tafadhali nakuomba ushuke kwenye gari lako, hata wewe utashuka tu haraka kwa sababu unaona huyu tutasikizana. Kumbe lo, unatoka anachukua funguo, tafadhali nakuomba ingia kwenye gari letu pale. Unaingia kwa gari ya polisi, unapelekwa polepole tu mpaka unaingia. Kwa hivyo wapenzi, na umefunzwa, wale ambao wamekaa katika mambo ya sheria wamejua ya kwamba katika kufunzwa kwa wanajeshi na polisi wanafundishwa ya kwamba wakati unaenda kupata mhalifu kumshika, usiende kama umekasirika ukiwa peke yako. Ongea naye kwa lugha tamu, umlete polepole, hata utamwambia tafadhali, kuna barua yako imekuja station yetu ya polisi, tunakuomba twende na wewe ukachukue hiyo barua, mkubwa amesema ni wewe utasaini ndio uchukue, ndio nimetumwa kwako. Basi huyu mtu atatoka, mtaenda naye pamoja, na mkienda naye pamoja, akifika huko, akiingia tu mlango ya polisi, unamwambia ndugu, ni wewe tulikuwa natafuta, ingia ndani. Basi kwa nini? Kwa sababu lugha inavuta mtu. Tunasema hata hawa nyoka wakubwa, chatu na wengineo. Kumbuka hawa watu wa huko India na wengine hutoa zile fuluti zao, wanapiga mziki na hizi zinasimama zinawasikiza. What? Hata adui mkubwa ukizoea kushukuru na kusema, hata jirani yako akikupa sukari leo na ukashukuru, hata kesho ukienda kuomba atakupa tu. Lakini kama haushukuru, atasema nenda zako wewe usiye na shukrani. Basi wapenzi, tuwe watu wa kushukuru kwa yale mambo Mungu ametutendea. Kwa hivyo ni mambo makuu, hata kuwa hai ni mambo mzuri ya kushukuru. Na vile vile haja zenu, yani mahitaji yenu, haja zenu sio ile ya wengine, na zijulikane kwa Mungu. Haja zenu mzijulishe Mungu. Wakati tuko katika maombi, mjulishe Mungu mahitaji yetu, tunataka nini, na tutakuwa tukimwandikia kila siku kile tunaombea kila siku, ili Mungu wetu aweze kutujibu. Na wakati mwingine anatujibu kwa moto, wakati mwingine anatujibu kwa baraka. Kuna mambo mengi za kujibu tu. Kwa hivyo wapenzi, tuwe tayari kwa yote, kwa ujasiri aliyotupa. Na amani ya Mungu ipitayo akili yote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Unaona? Yaani amani yenu, ile amani mnaye na kutosheleka katika Bwana, itahifadhi, itaficha mioyo yenu ndani ya Mungu na nia zenu Mungu atakutana nazo na mtakuwa watu ambao ni wabarikiwa. Wakati naenda kumalizia katika yale mawili matatu yamebaki, vile vile unatakiwa ukumbuke ya kwamba ukumbuke usimpe shetani nafasi katika maisha yako. Usikubali kumpa nafasi shetani yoyote katika maisha yako. Ukiangalia neno katika Waefeso 4 mstari wa 25 mpaka 27 inasema, basi ivueni uongo, ondoa uongo ndani yako, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake. Yaani uwe mtu wa kunena kweli. Kama huna ukweli usiongee. Kama hujui jambo usiongee, tafadhali nyamaza tu. Kama hujalisikia tafadhali nyamaza. Yaani mjifunze kusema ukweli na muondoe uongo kabisa, mtu na jirani yake. Kwa maana Tu viungo, kila mmoja kiungo cha wenzake, kwa sababu sisi ni viungo vya Kristo. Sisi ni viungo, ni sehemu ya kila mmoja wetu. Ushirika wetu wa Rehoboth, sisi ni viungo. Kwa ushirika wetu wa mwili wa Kristo, sisi ni viungo mmoja na mwingine. Kwa hivyo usidanganye kiungo kile kingine, jifunze kusema ukweli. Muwe na hasira ila msitende dhambi. Unaona, Mungu anatukubalia kuweni na hasira kwa sababu itakuja tu. Mtu atakukasirisha, mtoto atakukasirisha, rafiki yako atakukasirisha, mtu nyumbani, mmeo, mkeo atakukasirisha. Tunaambiwa kuweni naye tu kwa sababu itaingia, itaingia kama mshale tu pa. Na ikiingia ila but ni kusema ila msitende dhambi. Ukiwa na hiyo hasira, usikasirike, utoe utandike mtu kofi, usigonge mtu, usichukue bakuli utupie mtu, usifanye hivyo, usipige chakula teke, hapana, usifanye dhambi. Ikiwa hasira imeingia, chunga usifanye dhambi, kwa sababu umevaa zile silaha za vita na umezijua. Jua lisichwe, yaani jua lisiishie magharibi ukiwa na hiyo hasira. Ujaribu utubu hiyo hasira, usilale naye. Kabla jua haijachua, usiweze kulala na hasira. Ujaribu uombe Mungu akuondolee na utubu, kwa sababu hasira ni dhambi. Na ikilalia kesho yake tena uwe na hasira, siku ya tatu utakuwa na hasira mara tatu, hata kuua utakuta siku ya saba unaweza kuua, kwa sababu hiyo hasira inaenda ikiongezeka katika ulimwengu wa kiroho ndani yako, na baadaye itakuwa ni hatari kwako mwenyewe. Na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe ibilisi nafasi, msimpe shetani nafasi kwa njia hiyo ya kukaa na hasira. Muwe watu wa kutubu. Na la tano, mkumbuke ya kwamba huwa macho kila wakati. Kila wakati uwe unajua shetani yuko karibu hapa, anazunguka kama simba. Basi katika Wakorintho wa pili 2:11 inasema ya kwamba shetani asije akapata kushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake za huyu ibilisi. Kwa hivyo usimpe nafasi shetani aweze kushinda wewe, aweze kukushinda wewe. Kuwa wakati, kila wakati unaangalia. Hata ukiona mtoto ameangusha sufuria, ukiona mtoto ameangusha chakula, ukiona, usitoe sauti kumwambia mbwa wewe, ama nini unafanya, ama tafadhali kuwa na hasira, lakini ujichunge, uwe mtu ambaye roho wako yuko hai, ili usimpe nafasi shetani aweze kukushinda. Na katika Petro, waraka wa kwanza wa Petro 5:8 inasema ya kwamba muwe watu wa kiasi, content, mtosheke na kile mlicho nacho, mtosheke vile Mungu amewabariki. Wacha kutamani kitu ambacho hauna, tamani kitu ambacho Bwana amekupa, utosheke. Muwe watu wa kiasi na kukesha, watu wa kiasi na watu ambao wanakaa katika maombi. Muwe watu wa kuomba kila wakati, kwa kuwa mshtaki, kwa sababu shetani ambaye ni mshtaki wenu Ibilisi, kama simba agurumaye, huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Kwa hivyo ujue kila wakati shetani yuko karibu sana. Hana meno lakini anazunguka. Akikuta tu wewe hautosheki, wewe si mtu wa kiasi, wewe ni mtu ambaye hauombi, basi ataingia ndani yako na mara moja utakuwa amekutoa katika uwepo wa Mungu. Ya sita, kumbuka usiwahi kurudi nyuma. Mkatae shetani, don't backslide. Usikubali kutoka katika wokovu ati urudi dunia. Wewe kwisha, ukirudi dunia kwisha. Ni vigumu sana. Hata unaweza rudi dunia leo, uende ukute mashetani walikuwa wamekungoja huko na mapepo, unagongwa na watu huko kwa ulevi, ati umeenda kulipisha kisasi, unakunywa na unapigiwa huko na unauawa siku hiyo. Straight jehanamu, na umekaa miaka mingi kwa wokovu, umeharibu kwa ujinga wa siku moja. Kwa hivyo wapenzi, usiwahi kurudi nyuma. Nenda mbele. Na neno katika Injili ya Yakobo, barua ya Yakobo 4 mstari wa 7 inasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani. Mumtii Mungu na mpinge shetani. Oppose the devil. Usikubali kabisa kurudi nyuma, naye ibilisi atawakimbia. Ukimpinga shetani kila wakati, ukimwambia shetani nimekutambua, anaondoka mara moja, huwa harudi hapo, anajua umemjua. Kwa hivyo kuwa mtu wa kuongea, usiwe mtu wa kunyamaza. Katika waraka wa kwanza wa Petro 5 mstari wa 9 inasema, nanyi mpingeni huyu ibilisi mkiwa thabiti, mkiwa mumesimama imara katika imani ya Bwana, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Mjue kwamba hata wale wako duniani msione kama wanakaa vizuri.
Wanateseka, wanajaribu njia ya kuja kwa Mungu, lakini wanakosa njia, hawajajua njia, na wanajua njia ni ya kujipeleka. Isaia alisema njia hii ni ya kujipeleka, ndege itwali, utajileta mwenyewe, usingojee ati uletwe. Wamekosa hiyo njia, ni vipofu, wamepofushwa na shetani. Kumbuka wanateseka hivyo. Kwa hivyo sisi tusimame na udhabiti, tukiwa tukijua ya kwamba tuna imani katika Bwana, kwa sababu hata wale ndugu zetu wako huko nje wanateseka vya kutosha, wanauliza watafanyaje. Basi jihadharini na Ibilisi na mzijue mbinu zake na hila zake, mpate kumpinga. Kwa hivyo mpate kumweza na kumwondoa katika mambo ya kuwashinda. Kwa hivyo wapenzi, namalizia nikisema ya kwamba ati mambo haya mkiangalia Mathayo 4 mstari wa 7, wa 4 na wa 7, Mathayo 4 mstari wa 4, 7 na 10 inasema zile hatua tatu ambazo Yesu alifuata. Ya kwanza aliambia shetani ya kwamba mtu hawezi kuishi kwa mkate pekee ila kwa neno litokalo kwa Mungu. Alimuweza kwa sababu ya kujua neno, na hiyo ni advice. Akamwambia ondoka, alimwambia polepole tu. Lakini mara ya pili mstari wa 7 alipokuja Yesu alimwambia tena imeandikwa, tena imeandikwa, usimjaribu Mungu wako. Yaani hiyo ni warning. Alimuonya usirudi tena hapa kunisumbua. Mara ya tatu mstari wa 10 alisema nini? Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yako. Hiyo ni authority, alimfukuza kwa mamlaka. Kwa hivyo wewe ukiona shetani amekuja mara ya kwanza, mwambie wewe hiyo mchezo sitaki, kwa sababu anakuja akiwa ndani ya mtu. Akirudi mara ya pili mwambie mimi sitaki hiyo mazoea. Akija mara ya tatu, hata kama ni nani, mwambie get out of my life, toka katika maisha yako, nenda shetani. Nimeambiwa mtu abudu Mungu peke yake, usiniletee kujua na mambo yako. Toka enda, kwa sababu huyu mtu anataka kukuingiza, shetani yuko ndani yake, anataka kukuingiza katika shida. Hakuna haja ya kumbembeleza. Yohana 16 mstari wa 23, tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, muombe Bwana neno lolote atawapa kwa jina langu. Wakati unaingia katika shida, mwambie Bwana mahitaji yako. Na Mathayo vile vile 16 mstari wa 23 inasema, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, huu kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu mbali ya wanadamu. Bwana asifiwe. Akamwambia Petro, na ni rafiki yake, kwa sababu aliona shetani akiwa nyuma ya Petro katika ulimwengu wa kiroho. Akamwambia, toka, nenda nyuma yangu shetani, kwa sababu wewe hausemagi yaliyo ya Mungu, wewe husema tu ya kuharibu watu wa Mungu. Kwa hivyo wapenzi, jifunze namna hiyo, usikubalie shetani ya kushinde. Sisi ni washindi, na hizo ndizo njia za kukabiliana.